Hivi ni kwa nini ulijiamua kujiita Batistuta?
Batistuta nilijiita, hili ni jina ambalo nililichukua kwa mchezaji wa Argentina ambaye alikuwa ni mcheza football, ambaye alikuwa ni maarufu kwa ufungaji wa magoli, ambaye alicheza timu ya taifa ya Argentina, lakini alicheza klabu ya Fiorentina Italia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokana na umahiri wake katika mpira, na mimi nilipewa hilo jina kwa sababu ya mpira.
Mm.
Yes, kipindi hicho nikiwa bado kijana mdogo na ninacheza cheza mpira, japo sikucheza kwa viwango vikubwa, lakini zile timu zetu za mitaani Kariakoo.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo nilipoweza kulipata hili jina la Batistuta.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 94 wakati Batistuta anakwenda World Cup ya Marekani kule.
Mm. Mhm.
Ya, na mimi ndo nilipoweza kulipata hili jina.
Mm.
Yeah.
Najua leo stori yako inajihusisha sana na biashara ya dawa za kulevya. Ilikuwaje ukaingia katika biashara hii ya dawa za kulevya?
Kuna sababu nyingi mbalimbali ambazo ziliweza kuniingiza katika biashara hii haramu.
Mm. Mm.
Tusiite biashara tu, tuite biashara haramu ya dawa za kulevya.
Ndiyo. Mhm.
Na sababu kubwa ya kwanza, age ambayo nilikuwa nayo, kwamba nilitaka maisha ya haraka, mafanikio ya haraka by night, kwamba kukicha niwe na mipango, niwe na pesa, niwe na kwangu, niwe na hivi, niwe na hivi, vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo niliona kwamba biashara hii haramu ndio inaweza ikanibadilishia maisha ili kuweza kupata pesa haramu kwa ajili ya kuendesha maisha yangu.
Mm.
Lakini cha pili ni maeneo ambayo nilizaliwa na kukulia.
Mm.
Mimi nimezaliwa mitaa ya Kariakoo, na Kariakoo ni maeneo korofi.
Mm.
Na wakati nakuwa mdogo nilikuwa nikiona ma role model wajomba, mabrother wa mitaani wanakwenda kwenye ubaharia, wanarudi, wakirudi wakati ule miaka ya 80 ile, ili uvae kiatu kizuri paka utoke Ulaya uwe baharia, ili uvae jeans paka utoke Ulaya.
Mm.
Wakati huo vitu kama hivyo hapa vilikuwa bado hatujawa na viwanda, na hata hizi biashara huria za Machina na nani zilikuwa bado hazijaanza kufanikisha kuleta vitu hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni tamaa ya maisha mazuri, lakini pia kuleta ujuaji kwamba mimi ni mtoto wa mjini bwana. Nilipelekwa shule vizuri ili nisome, mzazi wangu akitarajia kwamba iko siku na mimi ningekuwa moja ya watu fulani katika labda serikali au katika nchi hii.
Mm.
Sababu hata nikikueleza shule ambazo nilisoma, nashukuru. Nilisoma Kisutu Primary, baadaye nilikwenda Tambaza, pia nilikwenda Tosamaganga Iringa. Kwa hiyo ukiangalia aina ya shule ambazo nilisoma ni kwamba mzazi wangu alijitahidi katika kuniandaa, na akili ya shule pia nilikuwa nayo, kwa sababu katika shule kama hizo ninazokuelezea, kama ulikuwa huna performance nzuri, kwa uwezi kuweza kujumuika katika hizo shule.
Mm.
Lakini kile ambacho mzazi alinielekeza na mzazi ambaye alinifundisha mimi sikukizingatia.
Mm.
Yes, kwa hiyo makundi, marafiki, maeneo ndio alinisababishia mimi kutamani kuingia kwenye hii biashara. Kwa hiyo kufikia mwaka 90 na kutoka shule, tusikukaa sana nyumbani. Nakumbuka mwaka 95, 94, tarehe 8 mwezi wa 8, mimi nilisafiri kuondoka nchini kuelekea Nairobi, na then baada ya kutoka Nairobi pale nilipanda ndege ya Pakistan International Airlines katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na kupita transit Dubai.
Mm.
Baadaye nilipita Pakistani kama transit na ndege kwenda kuniacha Bombay, Mumbai sasa hivi tunasema. Kwa hiyo maisha ya safari, maisha ya usafirishaji wa biashara haramu yalianzia pale. Kwa hiyo nilikaa pale kwa muda katika situation za kimaisha ya pale kujaribu kutafuta pesa ya mtaji sasa, ili na mimi niweze kufanikisha kupata hizo dawa za kulevya, kupata tiketi na vitu vingine ili kuweza kuendelea na michakato ya safari.
Mm. Wakati unaingia kwenye biashara hii, ulikuwa unajua kama ni biashara haramu?
Yes. Ndio. Of course, naweza nikasema kwamba nilikuwa najua, kwa sababu hata wakati nakwenda nilikuwa na wazi, najua wazi na ninaona wazi kwamba ukikamatwa na biashara ile unafungwa, na unafungwa miaka mingi, na kuna baadhi ya nchi watu wananyongwa kama wakati ule Saudi Arabia.
Mm. Mm. Mhm. Kwa nini sasa ulikuwa uogopi kwamba labda naweza nikapoteza uhai wangu, kama umesema hivyo watu walikuwa wananyongwa, ama naweza nikakamatwa, ama ndio ikawa mwisho tena wa maisha yangu? Yaani nini kilikupa nguvu licha ya kujua kwamba unachoenda kukifanya ni hatari kwanza kwa maisha yako binafsi, lakini pia ni hatari kwa afya yako?
Ilikuwa ni akili ya utoto. Nasema wakati na miaka 19 mimi nasafiri.
Mm.
Kwa hiyo Kwa ni zile kauli za kishujaa tunasema, lakini leo hii nilikuwa ndio najua kwamba zilikuwa ni akili za kipumbavu. Tunasema kwamba kwenye hatari ndio kwenye mafanikio. Maisha hayataki uoga.
Mm. Mm.
Sasa zile misemo ile ndio ilikuwa ikinipa moyo na matumaini kwamba maisha hayataki uoga na kwenye hatari ndio kwenye mafanikio. Kwamba nikifanikiwa, nikipita, nikirudi nitakuwa na pesa nyingi. Kweli Mungu alinisaidia, nilizunguka zunguka na nilifanikiwa nikawa ninapita, lakini mwisho haukuwa mwisho mwema. Mwisho haukuwa mwisho mwema sababu niliweza kupata matatizo ya kiafya, lakini pia niliweza kukamatwa, kufungwa magerezani. Na ninapozungumzia matatizo ya kiafya namaanisha kwamba niliweza kupata operation kubwa almost mara 4 ambayo ilisababishwa na hii biashara, kwa sababu nakumbuka kuna safari moja nimetoka zangu Mumbai, nimepanda domestic nikaenda mji mmoja unaitwa Calcutta, ni India hiyo hiyo, kwa Mama Teresa.
Mm.
Ule mji umepakana na nchi moja ya Bangladesh.
Mm.
Nikapita boda inaitwa Matrimandi, nikaingia upande wa pili Josho, nikaruka kwenda Dhaka mji mkuu, na hizi domestic za ndani pale Bangladesh.
Mhm.
Kwa hiyo nilipofika nakumbuka ilikuwa ni 95, mwaka 95.
Ah.
Nilipofika pale nikakuta kidogo kuna changamoto ya uchaguzi, election.
Mm.
Sasa kuna hali ya hatari, kwa hiyo hata mataifa ya mashirika ya ndege ya kimataifa yakawa hayashushi ndege zao pale, wala zilizokwisha ingia haziruki. Kwa hiyo pale palinifanya mimi nikae kwa muda mrefu. Na ile ni biashara haramu, wakati ule bado tunasafirisha kwa njia ya tumbo.
Mm.
Kwa hiyo ukikaa nao, nilikuwa nabeba of course, yes.
Mm. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unabeba hivi? Zile kete mimi naziona kubwa.
Yeah, of course ni kubwa, inabidi uwe shujaa. Ni mfano wa mbilimbi.
Aha.
Na humezi moja wala mbili.
Inakuwaje wewe mara kiwango chako kikubwa ulibeba kama kete ngapi?
Unameza paka 100. Kete 100 za gramu 10 10, kilo moja, yes.
Kete 100, 10 10.
Kwa mara ya kwanza.
Na mnavyobebeshwa hizo kete, labda kabla haujabeba wewe unaambiwa labda ukibeba hizi kete kuna madhara yake, kuna hatari moja mbili tatu, au tu kwa sababu unakuwa tayari una tamaa na unataka hela ya haraka, huulizi hata kwamba ngoja tu nikabebe mzigo kete 100, unajua eh?
Haihitaji kuuliza kama kuna madhara, kwa sababu unajua kwamba kuna watu zinawapasukia na wanapoteza maisha.
Mm.
Uko hotelini, wakati huo unaondoka, unaambiwa aliondoka jana amekamatwa Saudi Arabia na hukumu yake pale ni kinyongo.
Mm.
Lakini inakuwa kama umevaa maski, yale ambayo yanajiri wewe unakuwa kama huyasikia au huyaoni. Lakini ndio bahati nasibu tunasema kwamba acha na mimi niende, kila mtu na nyota yake.
Mm. Mm.
Lakini madhara nilikuwa nayajua, matatizo nilikuwa nayajua, shida zake nilikuwa nazifahamu.
Mm. Lakini ulikuwa unataka uwe Tomaso kwamba mpaka
Ujasiri, niliweka ujasiri mbele katika kuhitaji pesa. Pesa ni shetani na pesa ni ibilisi. Tunaona kwamba pesa zinafanya binadamu kufanya matukio mengi ambayo si ya kibinadamu kwa ajili ya uhitaji wa pesa.
Mm.
Ni kama tu yule anayeiba au yule anayehujumu au yule anayedanganya ili apate unga. Hizi zote ni njia ambazo si za halali za upatikanaji wa pesa.
Mm.
Ni sawa na uuzaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya. Nia ni nini?
Mm.
Nia ni pesa. Lakini huyu anapita kwenye dawa za kulevya, huyu anapita kwenye rushwa, huyu anapita kwenye ujambazi, huyu anapita kwenye utapeli. Zote ni njia haramu. Lakini hii ya biashara ya kulevya ni njia moja ambayo hatari sana.
Mm.
Unaweza ukapoteza maisha yako, unaweza ukafungwa gerezani, unaweza ukapata kilema, unaweza ukapata maradhi pia.
Mm.
Yes.
Mimi najua viwanja vya ndege vina ulinzi mkali sana. Unaweza kutubaji kwa miaka mingapi kwanza umesurvive kupita pita kwenye hivyo?
Almost miaka 6-7.
Mm. Na umekamatwa mara ngapi kwenye hivyo viwanja vya ndege?
Yeah. Kukamatwa kwenye viwanja ni mara moja.
Mara moja. Ambao ulikuwa uwanja gani?
Mara moja. Ilikuwa ni Pakistani.
Mm.
Yes.
Mm. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, mimi bwana, unajua bwana, watu wanabeba wanapita, watu wanabeba wanaenda wanarudi. Kupitia wewe, mimi natamani mtu aweze kufahamu madhara ambayo anaweza kukupata nayo, hasa huyu kijana ambaye tayari huenda kuna mtu amemrubuni.
Kwanza kuna swali la kwanza uliliuliza hapa kabla tujapata maana, ukawa umehama kuja kwenye swali la kuja kwenye mada ya pili.
Mm. Mm.
Ulisema kwamba ilikuwaje nilikuwa napita na kuna ulinzi mkali.
Yeah, ulikuwa unapitaje kwenye hivyo viwanja? Na mimi najua kuna ulinzi mkali kinoma yani.
Yes. Unakutana na maintelijensia ambao cha kwanza ni suspect.
Mm. Mm.
Unakwenda wapi? Kufanya nini? Umetoka wapi? Kufanya nini? Sasa wasomi wameamini zaidi kwenye makaratasi. Ukiangalia Tengenezwa na bank statement, japo si ya halali, ni ya kugushi. Ukiangalia una leseni ya biashara, ukiangalia una TIN number,
Lakini hapo unakuwa una mzigo tumboni, unajua.
una mzigo, of course, una mzigo tumboni. Umevaa ki gentleman. Kwa hiyo unapomwekea makaratasi mezani na passport na kumuoneshia mfukoni una shomani dola 2000 3000 labda, lakini na bank statement ya dola 100,000, nina leseni ya biashara. Kwa hiyo naunganisha maneno kutokana na makaratasi yanavyojieleza. Mimi ni mfanya biashara, nimekuja kufanya survey, nahitaji simu kama na ndio naingia sasa China kwa mfano labda, au narudi huku chini kwamba nimetoka kwenye biashara, mzigo wangu umetangulia kwa meli, mimi ndio narudi na makaratasi ambayo yanaonyesha kweli nilifunga mzigo na nini, lakini kumbe sina mzigo, yani makaratasi ambayo yametengenezwa tu katika PC. Kwa hiyo ni ujanja binadamu, sisi tunapishana IQ. Kwa hiyo wale wanalinda, lakini na hawa wanatafuta njia mbadala za kuwarubuni wale wanaolinda. Kwa sababu kipindi hicho teknolojia inahama. Kipindi hicho mimi nakwambia ilikuwa hata ndani ya ndege unaruhusiwa, kuna sehemu ya smoking room. Leo hii ndani ya ndege hakuna sehemu ya kuvutia sigara. Na hata wakati huo ilikuwa ili wagundue kwamba umebeba dawa za kulevya, ilikuwa lazima uende x-ray machine. Kwamba baada ya kukuhisi na kukubana kwenye maswali, bwana tunahisi una kitu fulani, ili wakathibitishe, wanaenda kukupiga x-ray. Kwa hiyo hii ndio itawaonyesha kwamba huyu ndani ya tumbo kuna vitu ambavyo amevibeba. Kwa hiyo utakuwa chini ya ulinzi, chini ya uangalizi, ili uvitoe vile vitu vikasimamishwe mahakamani kama exhibit kwa ajili ya mashtaka yako.
Wewe unahisi ukuaji wa teknolojia ambao uko sasa hivi unaweza ukawa mwarobaini wa dawa za kulevya hasa kwa watu ambao wanabeba?
Yes, of course. Ndio maana nimekwambia kwamba mwanzo tulikuwa tukibeba kwa tumbo. Teknolojia ya tumbo imekwenda imekufa sasa hivi. Ukaanzishwa utaratibu mwingine. Sasa hapa wakaingia wafanyabiashara wakubwa, wakawa wanawekwa binadamu bondi Pakistani. Mimi namchukua ndugu yangu na kwenda kumweka Pakistani bondi. Mimi naletewa dawa za kulevya kupitia mabumu au haya meli hizi.
Okay.
Napokea dawa za kulevya, nauza, nafanya biashara, natawanya, nakusanya hela, narudisha kule. Nikimaliza lile deni ndio ndugu yangu kule anafunguliwa kurudishwa. Watu wengi wamepoteza maisha Pakistani kwa ndugu zao kushindwa kurejesha madeni ya pesa ambazo walichukua dawa. Kumbuka kwamba hii ni biashara haramu, umeletewa ile sio biashara ya dhahabu au nazi, kwamba ninapouza tayari kuna misukosuko yake. Kuna kudhulumiwa, ukidhulumiwa huwezi kwenda polisi kushtaki nimedhulumiwa dawa za kulevya. Kuna kukamatwa. Sasa yule aliyekupa hizi habari hataki kuzisikia. Nilitupa wakati nimevamiwa na polisi, nilikamatwa nazo, nilidhulumiwa na mtu. Wao wanachotaka ni pesa yao. Kwa hiyo ukishindwa kufata makubaliano yenu, unampoteza ndugu yako kule. Na wanapomua wanakata, wanampa simu kabisa kwamba mpigie ndugu yako, tena video call, wanakata kiungo kimoja kimoja. Hawakuui kwa
Kwa hiyo ni kweli kwamba hii biashara inafanywa na watu ambao ni mafia kweli kweli na wenye nguvu katika nchi zao.
na wenye ni mtandao wa watu ambao wana nguvu sana, lakini hawa watu hawana nguvu kuzidi serikali.
Wana nguvu sana.
Watakuwa na nguvu kwa muda fulani kabla hawajajulikana, lakini wakishatambulika serikali, tunaona hapa kwetu tu hata hayo mabumu yalikuwa yakileta, sasa hivi hakuna bumu linaloingia. Yaani kwa taarifa tu ambayo naweza nikakupa ndugu mtangazaji, hakuna dawa ya kulevya aina ya heroin nchini, bali kuna matakataka yanatengenezwa kupitia hizi kemikali bashirifu ambazo ni dawa za hospitali. Wanachanganya sijui amitriptyline, tramadol, Valium, sijui vitu kama hivyo. Wanatia kwenye mablender, wanasaga, wanachukua kahawa, wanachomeka mle ili kupata colored ile ya ile material walikuwa wanaitaka. Sasa kwa sababu hizi amitriptyline, sijui diazepam, sijui Valium, sijui na dawa nyingine za afya ya akili nazo zinapumbaza. Kwa hiyo mtu anapovuta anahisi kapata radha fulani, lakini sio ile heroin ambayo tulikuwa. Hata ile mashamba kule yamechomwa moto yote na Wamarekani.
Wewe unafikiri kwa nini vijana hawaogopi licha ya kwamba tunaambiwa hii biashara inafanywa na watu mamafia, watu ambao endapo mfano mzigo usipofikisha wewe mwenyewe unaweza ukafa au ukanyongwa au ukakatwa kichwa? Nasikia kuna vitu vya ajabu sana vinafanyika katika biashara hii hasa kwa mtu yule mhusika mwenyewe. Kuna watu nasikia mpaka wanatupwa baharini.
Hapana, hakuna usafirishaji wa tumbo kwa njia ya meli.
Na wale walikuwa kusafirishwa kwa mabugu walikuwa wanaleta magunia kwa magunia. Tumeona pa DCI wakikamata magunia kwa magunia. Kwa hiyo ukizulumu utakuja utatekwa, utakuja utachukuliwa. Kama popote watu watakuvizia, watakwenda watakuchukua na haitojulikana wapi ulipelekwa. Watu watakudestroy, kama wataenda kutia baharini, wataenda kukutupa wapi. Ndio hukumu zake, kwa sababu ile ni dawa ya kulevya, ile ni kesi. Wewe muuzaji, wewe msambazaji, wewe mvutaji, serikali inakutaka.
Kwa ili kupoteza ushahidi unakuta
Idi mnamalizana wenyewe kwa wenyewe.
ndo ile kama umemdhulumu mtu, mtu hana anakutumia.
Hana muda wa kwenda polisi. Mwenyewe kwanza hataki hata polisi wajue kwamba alizulumiwa dawa za kulevya, au mamlaka wajue kwamba alizulumiwa dawa za kulevya. Ndio maana anasema kwamba hii ni biashara haramu. Na biashara haramu siku zote huwa haina mwisho mwema, kwa sababu kuna hao mabig dealers ambazo sasa umekuja kuwazungumza hapa, wapo wengi duniani, sijui Pablo Escobar, Scarface, Tony Montana, sijui Hanifu. Huku sasa tunakwenda mashariki ya huko Pakistani, kuna mtu alikuwa anaitwa Hanifu, kuna mtu alikuwa anaitwa Chongo, kuna mtu alikuwa anaitwa Sadali. Hawa wote walipotea, hawapo duniani.
Sasa wewe nini kiliamua kukubadilisha sasa na kusema mimi sasa hivi nataka kuachana kabisa na hii biashara na sasa ni focus kuwa kijana mzuri?
Mbali ya biashara pia baadaye niliingia katika utumiaji wa dawa za kulevya. Yes, na
Na hivi kuna possibility kubwa kwamba mtu ambaye amekuwa muuzaji ama mbebaji anakuwa yuko kwenye riski kubwa ya kuingia na kuwa mtumiaji.
utumiaji riski kubwa of course, kwa haswa sisi ambao tulibeba kwa njia ya tumbo. Kumbuka zile capsules zinazokuambia unazomeza. Tukisema kwamba capsules 100 ni nyingi, almost kindoo cha lita 4 kile cha rangi karibia robo tatu vimefungwa, yale ni mawe. Kuna maumivu makali unayapata unapoyatia tumboni.
Kwa hiyo wewe ulibeba, ndio wewe ulibeba hicho kiasi kikubwa.
Kindoo cha lita 4 kile cha rangi, unajua lita 4 ile sadolin tunaita. Kwa hiyo robo tatu pale inapofika kwenye ile kama ufito ule, kile kimejaa mawe unayatia tumboni.
Kama ule ufito ule.
Kwa hiyo kuna maumivu makali ambayo unayapitia. Sasa dawa aina ya heroini, mojawapo ya athari zake ni kusababisha ganzi katika mwili. Kwa hiyo tulikuwa tukitumia heroini kutia njia ya pua ili kuponza ganzi kwa ule muda wa masaa kadhaa utakayokuwa hewani kwenye ndege kabla ya kwenda kutoa ule mzigo. Kwa hiyo wengi tuliingia pia kutokana na ubebaji ulisababisha kuweza kuingia katika matumizi. Kwa hiyo kwenye matumizi sasa, mwanzo unaanza taratibu taratibu, lakini baadaye kwamba ile ni driving force inakuja inakuchota, kwamba nilikuwa navuta tu wakati nasafiri, nitakuwa navuta sasa kila weekend, nitakuwa navuta sasa kila siku, nitakuwa navuta sasa kila saa. Sasa umeshakuwa addicted.
Kama umeshakuwa addicted.
Kwa hiyo unapofika katika stage ile sasa, hata hiyo kubeba kwenyewe, taswira, afya yako imeshaharibika. Hata ukipita airport watakushangaa. Unaona watumiaji ambao watakukutana nao barabarani, hahitaji kuuliza mara mbili, ukimwona unajua kabisa hapa kuna utofauti, huyu kuna kitu unaonekana ana shida.
Na jamaa wakisha kuona kwamba wewe tayari umeshachoka choka, umeshakuwa addicted.
Wanaachana na wewe. Yes, wanatafuta mtu mwingine mwenye nguvu.
Sana na kuachana na wewe, wanakuacha salama ama wanakumaliza?
Hawakumalizi kama mkudhulumiana, wanakuacha utaabike.
Kwa kama uliachana nao vizuri wanakuacha.
Wanakuwa hawana shida. Kwa hiyo sasa
Ila ukiwadhulumu ndio hiyo kimya kimya, yani hatujui.
ndio hiyo kimya kimya, ndio hatuwezi tukajua. Kwa hiyo baadaye niliingia katika utumiaji. Sasa operation za kwanza nilipata, ya pili, ya tatu. Kwenye hii operation ya nne hapa kidogo ilisumbua. Tu ndo niko wimbi limeshanijaa, nimeshaingia katika utumiaji kwa muda mrefu natumia sasa.
Ilikuwaje ukafanywa hiyo operation wakati ulikuwa mtumia?
Operation ya kwanza ndio ile ilitokea katika historia mwanzo, nilikwambia nilipokwenda Bangladesh nikakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nikiutoa ule mzigo naweza kuurudisha tena na kuukosha. Sasa ulikwenda kuna kidude kilikwenda kikani pasukia.
Tumboni.
Akipasuka kilivuja, kingepasuka ningekufa moja kwa moja. Kwa hiyo pale ndio nilipokuwa naanza kuona afya tofauti.
Kwa hiyo ndio ikabidi ili kutoa.
Kujinusuru nilikuja kujua, nilikuja kufanyiwa niliporudi
Na hiyo operation ilikufanyia kwenye hospitali kabisa ama ilikuwa wao wenyewe
hospitali. Ni hospitali unafanyiwa. Huwezi kufanya operation kubwa ya tumbo mtaani au kufanya mtu ambaye ni hospitali. Lakini nafanya operation ni kwamba ule mzigo nimeshaushusha.
Na wamehakikisha kwamba mzigo wao wote uko sawa.
Na kwenda tu hospitali wote uko salama. Kwa hiyo nakwenda hospitali wakiangalia wanaona huyu kuna shida, kuna kitu alikula labda ni sumu, hawajui kwamba ilisababishwa na ubebaji. Ila wanaona tu kwamba kuna sehemu kwamba labda imeharibika, imeoza. Sasa nilivyofanywa ya kwanza sikurekebishwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikataka kurudi kwenye biashara, nikafanya kwa muda mchache tena, ikasumbua tena, yes.
Ukaanza kubeba tena?
Nikafanyiwa tena kwa mara ya pili. Pia sikufanyiwa vizuri, nikaja kufanyiwa tena kwa mara ya tatu. Kwa sababu ubishi wangu
Yeye mara tatu. Sasa ya pili ulivyofanyiwa bado ukaendelea kubeba tena?
kwamba sina daktari sana nakwambia utapumzika hapa mwaka na nusu utakuwa umepona. Umwambie kwamba nitaenda kubeba unga, ukishaniambia mimi nimepona, nahisi kwamba mimi naweza nikaenda kuendelea kufanya shughuli zangu.
Mm. Mm. Mm.
Japo sitobeba kilo moja kama mwanzo, lakini gramu 600 700 mimi nitabeba. Kumbe ni kwamba sikutakiwa tena kuendelea kufanya ile biashara.
Okay.
Kwa hiyo baadaye kuona kwamba afya sasa huu utaniua, hii biashara itaniua, nikabaki typically kwenye utumiaji.
Mm. Mm. Umeniambia airport umekamatwa mara moja Pakistan, lakini ile kukamatwa kuwekwa gerezani umekamatwa mara ngapi?
Mara moja tu Pakistan.
No.
Kukamatwa nje, yani tofauti na ile.
Mm.
Hata hapa nimeshakaa sana gerezani Tanzania, yes.
Hapa Tanzania. Hapa Tanzania ilikuwa mara yako ya mwisho kabisa au?
Mbali na biashara ya dawa za kulevya, lakini pia nilifanya wizi.
Mm.
Unajua tulipokuwa sasa kwenye utumiaji na kile kitu kinauzwa, kwamba napataje pesa, lazima niibe.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya wizi, kuna wakati nilikuwa nakamatwa na kwenda gerezani, kumaliza kesi natoka. Almost mara tatu mara nne nimesha kwenda gerezani kwa hapa Tanzania.
Na kwa hapa Tanzania umeenda gerezani mara tatu mara nne hivi kwa sababu ya wizi tu peke yake.
Mara tatu mara nne nafika kwa sababu ya wizi peke yake.
Na kwa dawa za kulevya?
Kwa hapa Tanzania sikuwahi kukamatwa na dawa za kulevya.
Mm. Nje umekamatwa mara ngapi?
Nje ukiacha hiyo ya airport, hizi barabarani
Barabarani tu kawaida nini?
sikuwahi kukamatwa, labda passport case, kwamba akija ataniuliza passport case nikimtolea nitakuwa
Mm. Okay, da. Sasa nataka vijana ambao wanashawishiwa na siku hizi naambiwa dada ndo wameingia sana kwenye haya mambo.
Ya, na wadada wameingia vipi? Mwanzo safari zilikuwa nyepesi. Ninatoka Karachi International Airport nakuja kushuka Jomo Smart, au nashuka Nairobi,
Mm.
au nashuka Lilongwe, nashuka hata Dar es Salaam, kabla mambo hayajawa wazi.
Mm. Mm.
Baadaye mambo yalivyokuja kuharibika, binadamu akili ikawa kwamba natoka Pakistani lakini nakata vipande vipande vya kuunga.
Mm.
Nitakuja Pakistani, nitakuja labda Doha, nitakaa masaa 8, nitakuja Dubai, nitatoka masaa 72, nitaingia paka ndani, kata kipande.
Utapata mm.
Kwa hiyo paka nashuka huku labda Lilongwe au Entebbe au Kigali, akija akiangalia anaona tiketi ya mwisho kipande kinaonyesha nimetokea Dubai. Dubai hakuna uzalishaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo maswali yanakuwa sio mengi.
Kwa yanakuwa machache.
Yanakuwa machache. Kwa hiyo teknolojia inavyozidi kubadilika, sasa hivi ndio imekwenda, ukishatoa tu passport ya Kitanzania watu wana doubt. Kwa hiyo labda ninachotaka kuwaeleza vijana, hakuna maisha ya mkato,
Mm.
hakuna maisha ya haraka, hasa kwa dunia tulipofikia. Na usitegemee utafanikiwa kwa kuuza dawa za kulevya. Hakuna aliyefanikiwa, kwa sababu hata hao ambao walijaribu kufanya na wali mapapas tunawaita, walipoteza umri wakiwa bado vijana kutokana na dawa za kulevya.
Mm.
Serikali zao ziliweza kuwahukumu, na hukumu ya dawa za kulevya sasa hivi maisha miaka 30, kifo. Yes. Hukumu ndogo ni miaka 30, lakini ni maisha, kifo. Tunaona hata hapa kwetu zaidi ya gramu 200 za heroin unakwenda maisha.
Mm. Ulichokaa ukawaambia labda wale washikaji zako, najua nyinyi mnakuwa mnajuana kwenye ule mtandao wenu, labda baada ya wewe kubadilika sasa kusema sasa mimi naamua kuachana na hii biashara haramu ya dawa za kulevya, ulichukua labda hatua kusema sasa ni washawishi na wenzangu wale ambao tulikuwa tunafanya nao biashara, kuambia wanangu, jamani, hebu tuachane na hivi vitu sasa, tunasema tuokoke.
Nilikueleza mwanzo, hakuna heroin inayobebeka tumboni. Kwa hiyo hata wale walikuwa nikibeba nao walikufa wamekufa, walikuwa majela wako majela, walioamua kubadilika kuacha wameacha.
Mm.
Kwamba heroin inayovutwa mtaani ni hii ya kutengenezwa, ambayo sasa kwenye mipango hii ya kutengeneza mimi huku sikuwepo, nilikuwa nimeshatoka. Kwa hiyo hata wanaotengeneza hii kuchukua hizi dawa na kuchanganya sifahamiani nao. Na kwa sababu naonekana hata mimi ni msaliti sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama hivi nimekaa naongea kwenye media naonekana jamaa anatoa siri za kambi. Lakini kambi ni jeshini, ile sio kambi. Ule ni uhalifu.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo niwaeleze tu vijana kwamba Kama ni mdogo bado una umri wa kusoma, kasome. Kama una kipaji cha kucheza mpira, cheza mpira, kuigiza, igiza. Una utaalamu wa kulima, nataka kwenda VETA, kasome, kafanye ufundi. Lakini maisha ya mkato ya kusema nitabadilisha maisha kwa kuuza biashara haramu ya dawa za kulevya, hayo yalishapitwa na wakati. Tukiachana na vifungo, lakini athari zake pia, unaweza ukapoteza maisha, vitu vikakupasukia, ukafa. Unaweza ukaenda jela, unaweza ukapata kilema, unaweza ukapata majeraha makubwa. Kwa mfano kama mimi nina majeraha kwamba nikikufungulia tumbo langu taswira yake haitazamiki vizuri.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya dawa za kulevya.
Yes, lakini naweza nikasema kwamba pengine Mungu alinichagua kunipitisha katika mitihani hii, kunipitisha katika biashara hizi, ili leo hii niwe shuhuda kwa watu wengine kwamba mimi nayasema haya kwa sababu nimepita huku, najua viatu vinabana kiasi gani, yalinikuta haya. Kwa hiyo na wewe usitake ufike huku. Mimi Mungu alinichagua mpaka kuniweka hai. Kuna wengine wanakufa mapema tu, lakini operation 4 bado nadunda kama hivi, kwamba mimi naamini Mungu kanichagua na kanishusha, kwa sababu baada ya kuacha, baada ya kusafirisha, kuvuta na kuachana na kubadilika, nilibaki katika kutubia, kurudisha fadhila kwa yale ambayo niliyafanya. Kwa sababu leo hii nikiamini kuna watu niliwasababishia vifo vyao, aidha kwa kuwauzia au kuwapa wakapiga overdose. Kuna watu niliwasababishia kwenda jela, aidha kwa kuwapa wakauze kete wakakamatwa nao.
Na dawa za kulevya zina madhara makubwa kwa watu wanaotumia, eh?
Kwa watu wanaotumia, of course kuna maradhi makubwa mengi
Kama vile
kama vile kwa hawa ambao wanavuta kupitia njia ya sigara, wanapotembezeana, maradhi kama TB, hepatitis B, hepatitis C. Hawa wanaopiga injection ya IV, kuchangia sindano kwa wajidunga, kuweza kupata hepatitis B, hepatitis C, HIV. Kwa hiyo maradhi hayo nilikutajia ni makubwa. TB ni maradhi makubwa, hepatitis B na C ni maradhi makubwa, HIV pia usiseme. Kwa hiyo dawa za kulevya katika mtumiaji zina madhara, dawa za kulevya katika muuzaji kuna madhara na matatizo yake pia, kunyongwa, kufungwa maisha, kufungwa miaka mingi, kupasukia tumboni na kufa.
Wow.
Na ukipasuka tumboni ukifa, kwa sababu tunaona kwamba katika ujanja wa utumia wa uuzaji wa dawa za kulevya wengi tulitumia pasipoti wakati mwingine si ya taifa lako. Sababu pasipoti za mimi nilishia kutumia pasipoti ya Kiboswana, ikionekana natoka sehemu moja inaitwa Palapye, japo sijawahi kufika.
Ulishawahi kufanya hivyo? Na hiyo michongo huwa anachonga nani? Unakuwa wewe mwenyewe ama unakuwa kabisa kuna kwenye huo mtandao kuna watu kazi yao wao ni kudili na document tu.
Wasri Lanka hao. Kwamba hata huko tunapokwenda Pakistani, wapi wapi wapi, kuna mataifa mengine wao wanakuja pale wao wadili na kushika unga wala kuuza unga. Wao wanadili na kutengeneza visa legally bandia, kutengeneza pasipoti bandia, kutengeneza pasipoti za kufananisha kwamba pasipoti ni ya, si ya kwangu, nasafiria pasipoti ya mtu mwingine kwa sura nyingine, kwa kuwa tu nimefanana naye na ninapita airport. Yaani anaangalia tu, anapimia, kumbe nenda wewe unapita. Ikifika kweli pale. Kwa hiyo kuna ya kubandua na kubandika picha ya mtu mwingine, kuna ya kufananisha. Kuna hizi legal mpya kwamba watu wamekaa tu katika mashine wametengeneza vitabu, hizi passport na nini, lakini sio ya kiserikali, haijatoka serikalini. Kwa hiyo picha yangu inakuwa ndio ya kwanza kuwekwa pale, inagongwa muhuri wa moto na nini, lakini ni ya bandia na mimi sio mtu wa taifa hilo. Kwa hiyo ninapopoteza maisha nikiwa na pasipoti kama ile, wakinitafutia kule Palapye, sipatikani, sijulikani, na kwenda kuzikwa la site
Kumbe ni mtu ambaye umetoka hujulika, umeondoka na document ambazo ni za kufoji.
tofauti za kufoji. Kwa hiyo nakwenda kuzikwa na taifa jingine, sehemu nyingine ambapo hata ndugu zangu hawajui nilifia wapi, nilikufa lini, nilizikwa wapi. Huku nyuma nimeacha watoto. Watoto wanakuwa wakiuliza mama, baba yuko wapi? Mama hana jibu.
Umesema ulianza kazi hiyo haramu ukiwa na miaka 19.
Ndio. 19, yes.
Wazazi wako walipogundua kwamba unafanya kitu hicho katika umri mdogo, wakati huo mimi naamini ulikuwa shuleni.
Nimetoka tu shuleni. Yes.
Wazazi wako walipogundua hilo walijisikiaje?
Nyumbani nimeshaondoka. Nyumbani sikuondoka, niliondoka bila kuaga. Kwa hiyo nilipokwenda, niliporudi mimi nina hela, sifikii nyumbani.
Kwa Kwa hiyo na mama kio.
Na mama alishafariki siku nyingi tangu 84. Baba nilimkuta tayari ni mtu mzima sana, na mimi sikufikia nyumbani, nikawa na maisha yangu.
Kwa na mzee ulikuwa ukimtumia tu hela wala haulizi hela umetoa wapi, unafanya kazi gani.
Wala haulizi, wala haulizi. Na ngazi gani? Nishakuwa mtu mzima.
Unadhani pia wazazi wana nafasi yao katika kuzuia vijana ama watoto wao kuingia kwenye hii biashara kama wakiwa na hiyo ufuatiliaji mzuri, malezi mazuri na vitu kama hivyo?
Wazazi jukumu lao ni kubwa kama wazazi. Na siku zote tunasema mtoto mleavyo ndio akuavyo. Tukikosea chini basi hata juu, na mkunje samaki angali mbichi. Sasa tukishindwa kuwaandaa watoto zetu mapema, kuwaeleza athari ya hivi vitu sasa hivi viko wazi katika dunia kwamba wakati wanakuwa mtoto ajue kuna kitu kinaitwa dawa za kulevya, athari zake ni nini kwa mbebaji, athari zake ni nini kwa mtumiaji, kwamba akiwa anakuwa anaelewa matatizo ya hivi vitu ni ngumu sana kurejea. Lakini mimi wakati nakuwa sikuwahi kupata elimu kuhusiana na dawa za kulevya kutoka kwa mzazi wangu, kwa sababu wakati huo ilikuwa pia bado vitu kama hivyo.
Kwa hiyo uliipata mtaani.
Mimi nilikuja kuipatia mtaani. Lakini nadhani pia mzazi wangu au nilivyokuwa wadogo mashuleni na wapi tunapata hizi elimu, sidhani kama ningeingia katika hii. Kwa hiyo wito tu kwa serikali, wito kwa jamii, tuwe na uelewa mkubwa kinachotakiwa. Yaani tusisubiri mpaka tukaharibikiwe kule kwenye kutumia na kwenye kufanya biashara, kwenye kuvuta na kwenye kuuza.
Kueleza madhara.
Tudhibiti huku kabla ya kutumia, kwenye elimu, kuelimisha jamii ipate kutambua athari zake, shida zake, matatizo yake, ili mtu asifike kwenye hatua ile. Kwa sababu mimi nilifika kwenye hatua ile nikatoka, nashukuru mpaka leo. Baadaye nikaamua kuendelea kubaki kwenye huduma na kuendelea kuwasaidia sasa wale ambao tayari wanataabika. Nikafungua vituo kwa ajili ya matibabu ya kuwasaidia watu ambao wameathirika na utumiaji wa dawa za kulevya kama ambavyo nilisaidiwa mimi. Kwa sababu hata mimi sikuacha tu kwa nina vituo.
Kwa hiyo sasa hivi una kituo kabisa cha kuwasaidia watu ambao wameathirika.
Tuna vituo almost 15 katika nchi nzima, katika mikoa mitano: Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Songwe, Tunduma, Shinyanga, Kahama.
Nchi nzima. Katika hivyo vituo vyako, vijana wengi wanaofika hapo wamekuwa wameathirika zaidi na nini? Hizo cocaine, heroin ama bangi?
Wakati tunaanzaanza tulikuwa tukipata hata watu wa cocaine, ni watu wa heroin, lakini baadaye ilikuja tiba mbadala ya Mati Clinic, methadone. Kwa hiyo methadone ni maalumu zaidi kwa watu wa heroin. Kwa hiyo sasa hivi kwa Sober House kuwapata watu wa heroin moja kwa moja ni nadra sana. Wengi wamekwenda kule katika mati kutibiwa.
Na wewe unawapata
Sasa hivi tunapata zaidi vijana wa chuo,
wamekuwa wameathirika na nini?
bangi, pombe.
Bangi na pombe.
Yes, waajiriwa
Kuna vijana wanabisha sana, na mimi nakumbuka kuna siku alikuja kamishna akazungumza nasi akaeleza kwamba bangi ina madhara, lakini vijana walionyesha kwamba bangi mirungi.
ndio walipingana.
Wewe kwa sababu unadili na hao vijana moja kwa moja ambao wamekuwa waathirika wakubwa, kwa kiwango gani bangi ina madhara?
Ndio. Ndio. Bangi na madhara makubwa kwa sababu tumeondelea watu wengi ambao tunawapokea wenye kesi za bangi wanakuja na shida nyingine ya afya ya akili ukiachana na shida ya uraibu. Kwa sababu kuna hii bangi ya sasa hivi skunk ambayo
Kwa hiyo bangi inaweza ikasababisha tatizo la afya ya akili, mtu akawa mento.
mtu akawa mental kabisa, yes.
Bangi.
Yes, illusion, kuhisi vitu ambavyo havipo, kwamba hii huyo kelele na nini. Kwa hiyo hata watu wanaokuja tunawapokea kwa siku za mwanzo wanakuwa na changamoto ya kuhisi vitu ambavyo havipo, kuhisi sauti ambazo hazipo. Anaweza kakaa akawa anaongea peke yake akahisi anaongea na mtu. Lakini tumeona watu wa pombe sasa hivi, hizi pombe masters, sijui sungura, sijui vitu gani zimekuwa nyingi sana. Pombe za kupima shilingi 500 mtu amelewa. Watu wanakuja baadaye wanakuja na shida za figo, kuvimba miguu, wanakuja na shida za moyo, kutanuka kwa moyo. Kwa hiyo ni kesi nyingi ambazo tunazipokea sasa hivi katika hizi sober house. Ni shida ya bangi, shida ya pombe, shida ya mirungi, shida ya ugoro. Hata ugoro pia ni tatizo.
Mirungi pia na ugoro.
Yes.
Hebu niambie madhara ya mirungi na ugoro ili kijana anayetutazama sasa hivi hapa.
Mirungi kwanza inakata usingizi. Mirungi inakufanya mtu usiweze kupata muda wa kupumzika. Lakini mirungi pia inapoteza hamu ya kula. Kwa hiyo mirungi inakupelekea kupata vidonda vya tumbo. Yes. Lakini pia kuweza kupata shida ya afya ya akili.
Mirungi eh?
Mirungi hiyo hiyo. Yes, ni kama bangi.
Oh. Na ugoro.
Na ugoro unapelekea shida ya afya ya akili. Niliwahi kupokea mara mbili mara tatu watu wenye shida ya ugoro. Baadaye ninapowapeleka hospitali, kwa sababu lazima niwalinki kwenye hospitali. Mtu yote ambaye nitakayempokea Cha kwanza lazima ni linki hospitali kuweza tatizo lake ni nini na kwa umbali gani.
Ili wakajue tatizo lake na nini hasa.
Ehe. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu sehemu moja huko Kigoma, alikuja kwa shida hiyo Dar es Salaam, lakini akawa hayuko sawa, haja ndogo inamtoka hapo kwa hapo na nini. Tulipompeleka ugoro huo, tulipompeleka Muhimbili kufanyiwa scanning na nini, ikaonekana ubongo wake badala uwe unakuwa, siku zinapokwenda unazidi kuwa mdogo kwa sababu ya ugoro, kwa sababu alikuwa akinusa ugoro na ulikuwa una matundu matundu, na baadaye alifariki.
Ugoro. Kuwa mdogo kwa sababu ya ugoro. Oh. Kwa hiyo ugoro kumbe unaweza kupelekea kifo kabisa.
Aliporudi, alipotoka, unapelekea kifo. Hakuna uraibu ambao una mwisho mwema. Uraibu wa aina yote unasema lazima mwisho wake utakupelekea kwenye kifo au maradhi makubwa ambayo yatakutesa mpaka kufa kwako.
Nataka uambie hawa jinsi kuongea nao, na wakati mwingine nadhani hii mitandao inatuharibu.
Inatupotosha. Yes. Mimi nataka niwaambie kwa vijana ambao vijana wa kisasa ambao wanajiita Gen Z, nakubali na wakubaliana na wao kwamba ujana maji ya moto, na kwenye kujana wanataka kujifunza mengi, lakini mtaka nyingi na saba umkuta mwingi msiba. Yes. Na mimi nikiwa na umri ule wa Gen Z, ujuaji wangu nataka kujifunza kila kitu, kutokuamini ndio kulinipelekea huko, kwa sababu mimi nilikuwa Gen Z, nimezaliwa Kariakoo, nimesoma Tambaza, uniambii kitu, mtoto wa Bontown.
Au kwa mtoto wa mjini kweli kweli, Kariakoo miaka hiyo mwanangu.
Sasa wewe Gen Z umezaliwa Mbeya, uko Mbeya, uko wapi? Alafu unataka kubishana au kupingana na wataalamu, madaktari, mamlaka za kiserikali ambazo zimewekwa. Naweza nikasema kwamba wanabisha kwa ajili ya kutokana na akili ya utoto, lakini mimi naweza kuwaasa tu kwa sababu mimi nilipita katika ujana kama walivyopita wao, na kubisha kwangu ndio kulinipelekea kuweza kupata athari na madhara kiasi hicho.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.